Karibu sana katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Maliki A. Hamza anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Kama nakumbuka sehemu iliyopita, sehemu ya 14, tuliweza kuisha pale ambapo baada ya kufanya manunuzi katika soko lile kununua nguo na vitu vingine, nilipanda basi la Mola Express na safari ya kutoka Bumbuli Tanga kwenda Dar es Salaam ikaanza. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu hii ya 15. Chodo, mbona nakuona mwenyewe? Rafiki yako Po yuko wapi? Maana nimeona mlango umefungwa kwa kufuli. Au wewe leo hujaenda naye kufyatua matofali? Aliuliza baba mdogo alipomwona rafiki yangu Chodo mitaa ya pale kwetu kijijini. Ilikuwa ni sauti ya baba mdogo akimuuliza rafiki yangu Chodo kwamba bibi niko wapi? Po ameniaga jana baada ya kupewa posho zetu za kufyatua matofali na akaniambia kwamba naenda mjini kutafuta maisha. Kwani hajakuaga alivyokuwa anaondoka baba? Ah! Yaani hapa ndio kwanza unaniambia wewe kwamba Po amesafiri. Kwa sababu nisingekuona wewe nisingejua kabisa kama Po ameenda mjini. Po hajamwaga mtu yoyote kabisa. Du? Yaani ina maana kaondoka tu bila hata kuaga. Nashukuru sana kwa kuniambia kwamba Po amesafiri. Baba mdogo alipomaliza kuzungumza na rafiki yangu Chodo ndipo akaenda kutafuta majani ya ng'ombe, na aliporudi ndipo akamwambia babu kwamba mimi nilikuwa nimesafiri. Nikiwa ndani ya basi la Mlola Express nilikuwa najiuliza maswali mengi sana ambayo nilishindwa kabisa kujibu majibu. Nilikuwa najiuliza maswali nilikuwa ndani ya basi kuelekea Dar es Salaam. Nilikuwa najiuliza maswali bila kujipa majibu mwenyewe. Nikifika Dar es Salaam nitaenda kufanya kazi gani? Nilijipa moyo tu, kwani mimi ni mwanaume. Nitakaa kijijini hadi lini ndugu zangu hawanipendi? Maovu yote yanayotokea kule kijijini nilikuwa nasingiziwa mimi. Bora nilikuwa nimeondoka tu. Nilijipa moyo vile, na nikifika Ubungo ndio nitajua nitaenda wapi. Gari ilipofika Korogwe tuliingia hotelini. Ilikuwa ni mida kama ya saa 4 za asubuhi. Niliagiza chai na chapati mbili, na baada ya dakika kama 15 ndipo safari ya kuelekea Dar es Salaam ikaendelea. Iliendelea safari. Baba, una habari gani kuhusu Po? Mbona sina habari zozote? Kwani amekamatwa tena? Maana naye siku hizi amekuwa akitumiwa na kesi za wizi mara kwa mara. Hapana baba, hajakamatwa. Amefanyaje kwani? Ninavyokuambia sasa hivi Po yuko safarini anaelekea Dar es Salaam. Rafiki yake Chodo ndio aliyeniambia kwamba Po ameenda Dar, na hiyo ilikuwa ni baada ya jana kupewa pesa zao za kufyatua matofali. Ina maana huyo mtoto ameondoka bila hata kuaga, hajamwaga mtu yoyote. Na hata mama yake pia nimemuuliza muda huu jikoni akaniambia kwamba hajamwaga. Hajaaga kabisa mtu yoyote yule mtoto. Nafikiri kuna siku nilikwambia kwamba huyo mtoto amechukua roho mbaya ya baba yake. Ametudharau sana. Ametudharau. Kwa kuwa ameamua kuondoka na kwenda Dar es Salaam, basi mifugo yangu nitakuwa nailaza mle ndani ilipokuwa naishi. Hakika huyo mtoto ametudharau sana. Na asije akarudi hapa nyumbani akakae huko huko, yaishie huko huko. Niliwaza sana kadri basi lilivyokuwa linazidi kwenda. Mida kama ya saa 7 gari lilikuwa limefika maeneo ya Mbezi. Nilikuwa nimeinamisha tu kichwa changu na ndipo nikainua kichwa changu nikaanza kufikiria nikifika Ubungo nitaenda maeneo gani. Nilianza tu kufikiria vile. Nilianza tu kufikiria kwamba nikifika Ubungo nitaelekea maeneo gani. Niliwaza kama dakika 5 hivi, lakini sikupata kabisa majibu. Sikupata kabisa majibu. Nilikuwa nawaza baada ya kufika Ubungo nitaelekea maeneo gani. Niliwaza lakini sikupata majibu. Lakini nikajipa moyo tu kwamba haijalishi, liwalo na liwe. Nikifika Ubungo ndo hapo hapo nitafanya maamuzi kwamba naenda wapi. Hatimaye basi likaingia Ubungo na abiria wakaanza kushuka kwenye basi.
Sikutaka kabisa kushuka kwanza kwenye gari nikisubiri abiria wote washuke ndio na mimi niweze kushuka, kwa sababu sikutaka kushuka. Nilikuwa nafikiria nielekee wapi kwa muda ule. Nilikuwa nawaza tu, kwa hivyo nilikuwa nasubiri wenzangu wote washuke. Nilikuwa nawaza nielekee wapi kwa muda ule. Nikiwa nashuka niko nje ya basi, ndipo rafiki yangu Chodo akanipigia simu. Akanipigia simu rafiki yangu Chodo kutoka kule kijijini. Vipi po, ushafika wapi muda huu? Da, niko poa Chodo. Mimi tunavyozungumza muda huu ndio nimefika hapa Ubungo tunashuka. Sasa leo mida ya asubuhi nilikutana na baba yako mdogo akaniuliza po yuko wapi. Nikamjibu kwamba umeenda da, kwani hajaagwa? Akajibu kwamba hujaaga. Alijibu kwamba hujaaga hata kwa ndugu zako po. Achana nao Chodo. Nimefanya makusudi kutoaga kwa sababu alinitesa sana, lakini pia hawakunipenda. Na hawakunipenda ndugu zangu. Nakumbuka kuna siku nilikosa chakula kabisa nikawafuata kuwaomba, lakini maneno walionijibu sikuyapenda kabisa na siwezi kabisa kuwashobokea. Siwezi. Da yapo hapo. Naona leo uko kwenye jiji la gharama eh. Da, kawaida tu Chodo. Mida basi, maana niko kwenye makelele sikusikii vizuri. Sikupenda kabisa kuendelea kuzungumza naye sana Chodo, kwa sababu muda ule nilikuwa nawaza nitaenda wapi. Sikupenda kabisa kuendelea kuzungumza. Sikuwa napenda kabisa kuendelea kuzungumza na simu muda ule, kwa sababu akili yangu yote nilikuwa nawaza tu muda ule nilikuwa naelekea wapi. Nilikuwa nawaza tu. Kwa kuwa nilikuwa na njaa, nilienda kula chakula pale Ubungo. Nikaagiza ugali, nyama choma na maziwa mtindi, na nilipomaliza kula ndipo nikabeba begi langu na kisha kutoka pale Ubungo stendi, na kisha nikaelekea kwenye stendi ya daladala Darajani. Nilielekea kwenye stendi ya daladala. Nilielekea kwenye stendi ya daladala. Nilipofika pale nikakaa kwenye benchi kwa sababu nilikuwa na tafakari niende maeneo gani. Nilikaa tu kwenye benchi nikiwa nawaza. Nilikaa tu kwenye benchi nikiwa nawaza nielekee wapi. Nikisema niende maeneo ya Mbagala au Temeke, huko naweza kuonana na babangu mdogo Moses ya ushangazi yangu Margaret. Nasitaki kabisa nikutane nao. Hapa nipande gari za kuelekea tu Gongo la Mboto. Baada ya kuamua kwamba niende Gongo la Mboto, daladala ilipofika tu nikaweza kupanda na kisha kuondoka. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, huko Gongo la Mboto nilikuwa naelekea kwa nani? Nilifikia wapi? Na nilipata kazi? Maisha yangu huko yalikuwaje? Hayo yote yapo katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 16 ndani ya Nani wa Kunifuta Machozi.